Tutam, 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 bara utafute hata kazi ya kuchoma mahindi, kazi ni kukaa tu pale Jakaranda kwa gunia.
Hello.
Unafikiria Anaconda akirudi anakuhitaji tena?
My Lord, I wonder.
Sasa gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata ameambia UDA endeni mkanyambe. Ameambia UDA Mount Kenya sasa imekwama. Eh? Ameambia UDA is a dead party in Mount Kenya na hakuna mtu wa Mount Kenya atachaguliwa na chama ya UDA. 2027 UDA itakuwa mbaya.
Watu wameanza kuhama UDA. By the end of this year, UDA itakuwa inaitwa RDA, chama ya Rift Valley.
Oneni hii. Oneni hii ati mumeachiwa Mungu, ni kama tulikuwa wake ndo atuachie Mungu. Can you imagine?
Oh, yeah. Kasongo mbona wewe?
Hata hiyo 200 anakupatianga akupatia, hata kupatia. Atakupatia juu anakuhitaji saa hii. Akisharudi hata akuhitaji. Aro, utarukwa na msikuje kuleta mchanganyiko.
Kimeumana. Amerudi pale Bomet kwa Wakale.
Mama yangu.
Analia. Oh, watu ya nyumbani, tafadhali msiniwache.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Wakenya wote wameniwacha. Watu ya nyumbani, tafadhali namuomba munikumbuke. Oh, kwa nini hamchukui kura? Nitachaguliwa na nani? Kasongo analia machozi.
Wewe robo kwa tu tutam umekalia gunia Jakaranda. Hizo gunia tutakuja na lori tusanye tutupe, mjue kujitafutia. Aro.
UDA itakuwa mbaya. Kama kuna mtu mwenye tunajuaga hapa anajua kualign na watu. Na anajua vile siasa ya kaunti yake na Mount Kenya in general inaendaga ni Irungu Kang'ata.
Kang'ata has always been an honest, special man and leader from the Mount Kenya region.
Mama yangu.
Please remember he used to write letters to President Uhuru when things were not going well.
Game over.
He didn't hide.
Mwenye uwanja wake kaingia.
Venye alishindwa kumaccess aliandika tu barua moja, shwa, ingine alikuwa anaandika tu ana detail what he feels in his mind.
Kasongo analia machozi. Wakale wamemwangalia, wamemwambia hata sisi tunataka mtu ya kuangalia mambo yetu. Ulituacha, ulitusahau, hakuna barabara, hakuna maji, hakuna chochote. Tunakuonaga huko kwa Wajaluo, wewe rudi huko ukatafute kura.
Mama, mama, mama. Yeah. Sasa tuseme.
Kasongo yeye.
The same way ODM inaenda kubaki ya Nyanza peke yake. Kwanza hata sahii Kisii is part of Nyanza.
Mama yangu. Game over.
Huko hata Kisii sahii kusimama na ODM unaenda nyumbani.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Kwa sababu this time round watu wataki upuzi. So Kang'ata ameangalia kaona hapa kusimama na UDA ni kama naenda kuuzia Muislamu nguruwe. It's wastage of time.
Irungu Kang'ata amechaguliwa for four different positions on four different parties kutoka 202. He's a seasoned politician. He's a serious politician. 202 alikuja na NARC akachagua councillor. Akachaguliwa kuwa MP wa Kiharu. Akachaguliwa kuwa senator wa Murang'a in 2017. 2022 akuja na UDA after kuandikia Uhuru Kenyatta akamwambia in Mount Kenya 8 out of 10 people election ikienda leo hawataenda na Jubilee, watachagua Azimio, watachagua William Ruto in 2022.
He called press akasema, I know the president has been in my backyard. I've not been feeling well. There's all this pressure. Oh, sijui make a stand, make a stand. Then here I am making a stand. One, I'm still a UDA member and I respect my president and the party leadership, but I'm not going to vie with the UDA party come 2027 as is within my right. And I am not hiding from the president and he's in Murang'a. I am just not feeling well, and I can decide whether to attend a forum or a function with the president or not. He's put things right. Hapo tu si kujificha ficha wale watu tunajua nyinyi mnafanya vitu chini huku behind closed doors, lakini huku juu mnasema sijui two terms sijui nini. Watu wakuwa na msimamo kama Kang'ata. Kang'ata, receive your flower.
Tunakuonaga huko kwa Wajaluo, Wewe rudi huko ukatafute kura, tunakuonaga mlimani, mbona nakuja hapa kulia? Sasa huyu Kasongo amekataliwa kila pahali,
Kasongo mbona wewe.
And by the way, there is something I hate about this guy and his followers is the victim mentality they have, that everyone is always blackmailing them. For instance, they said Riggy G was blackmailing them. That is why they impeached him. Now they are saying Kang'ata was blackmailing them. Everyone is always blackmailing them. And somehow they are the saints. I hate that mentality. Yeah, I hate a lot of things about them, but that mentality just gets me off. That is why I'm saying if you're a member of parliament, if you're governor, if your senator still believes that this guy is the best president Kenya will ever have, it says a lot about your leader. And if you still think that this guy is a good leader, it says a lot about you.
Na bado watu watahama hii UDA, watu watahama wengi sana. Sasa unajua bado anadanganya danganya president ndio upate ya kulambalamba. Wacha hapa mbele sasa, bado few months twende kwa uchaguzi, utaona vile watu watahama.
Ati Marurui, ati Riggy G ndio alikuwa anataka kuwaibia mashamba. Woi. Yaani wacheni niwaambie, mjaribu juu chini, kando kulia, eh? Kulia kushoto, eh? Juu chini. Sijui kama mtaweza kuharibu jina ya Riggy G. Wacheni tuwaambie ukweli. Mahali tumefika hamwezi mkaharibu jina ya Riggy G.
Mama yangu, game over.
Na tunaambia hivyo for free. Mpende msipende, Riggy G ako roho zetu.
Mwanja wake kaingia sasa.
Ako kwa roho zetu my friend, na amekalia hapo. Ha? Sasa nyinyi endeni tu mumharibie jina na kusema sijui alikuwa anataka kuiba mashamba. Wakiwa kwanza hata na Kimani wa Ichung'wah. Uongo mtupu. Hata kitu, hata heri mungeweka Kimani wa Ichung'wah hapo. Hata heri basi mungesema Riggy G peke yake. Eh? Hapo tungeelewa.
amekataliwa kila pahali.
Mama yangu, game over.
Jamii ya Maa wamemkataa kwa sababu ya kuiba mashamba ya Wamaa. Pale mlimani amekataliwa, pale Kisii amekataliwa, kwa Waluhya amekataliwa, kwa Mijikenda amekataliwa, Kanairo amekataliwa, amebaki kwenda nyumbani.
Mwanja wake kaingia sasa.
Irungu Kang'ata, governor of Murang'a County, was yesterday in Citizen Sunday Live, interviewed by Jeff Koinange. And this is what he said about these leaders. As you can see, he said he was asked about Riggy G, Matiang'i, and Kalonzo Musyoka in that order. About Riggy G, Irungu Kang'ata said, Gachagua has risen politically, maybe because of how he was treated. Are you together? That's only he said, that he has risen politically, maybe because of how he was treated. Maybe if he was not treated that way, he could not have risen that politically.
Lakini sasa ati Kimani wa Ichung'wah na Riggy G ati ndio sasa. Kwa hivyo Kimani wa Ichung'wah nimekuja kujua kwa umbali ako karibu kung'olewa nje. Kama mlichukua hiyo majina ya Riggy G ati na Kimani wa Ichung'wah ati ndio ana hata wewe Kimani wa Ichung'wah unastahili sasa hata wewe mwenyewe utokee mbele ya watu, kwa sababu mko na huyo jamaa wetu hapo, utuambie ni ukweli mlikuwa mnataka kugrab mashamba wapi. Riggy G hata hatuwezi tukamuita. Hiyo chai ya Riggy G hatuwezi tukakunywa kwa mitandao. Nyinyi bwekeni na huko. Lakini ubaya ni hao wananchi wenye walibomolewa mnawafanyia vibaya in terms of ati mnataka kuharibu jina ya Riggy G. Wakenya si wajinga my friend. We are not fools. We are not boarding. Hey.
Kasongo wako na shida. Mimi Riggy G niko na shida mingi sana, lakini haki ya Mungu Kasongo wako na shida mingi kuniliko. Amekataliwa nyumbani, amekataliwa kila pahali, anajiongelesha kwa sababu ya uongo na kutumia Biblia vibaya kudanganya Wakenya, na hasa shida yake kubwa kuua watoto.
Uninyunyuzie maji. He was asked about Matiang'i, and I want you to look at the exact word he used. He said Matiang'i had a very, and I the word very, Good reputation while serving under Uhuru, serving people under Uhuru. Good reputation, and it's very. And then go back kidogo, Natembeya, using the same words, he said, Matiang'i is very effective, very efficient in serving. But Kang'ata amesema hapa, Matiang'i needs to work on being a good politician. Matiang'i is not a good politician. But they are saying he's very good in serving people and very good reputation in serving people, but he's not a good politician.
Kanairo amekataliwa, amebaki kwenda nyumbani. Nyumbani pia watu wanamwambia sisi hatuna haja na wewe, hakuna kazi umefanya, kazi yako ni kusurura na kudanganya Wakenya na kudanganya sisi. Kasongo amekwama, akwame asikwame? Akwame asikwame?
My Lord, I wonder.
Hadi hata sijui niseme nini, lakini Senator Cherargei, acha nikwambie. Unaona hiyo kitu yenye unataka kwenda kwa parliament kusimamisha that former President Uhuru Kenyatta asikuwa akipata benefits zake. Wacha nikwambie, coming 2028 sisi hatutasimamisha, sisi kama Wakenya hatutasema isimamishwe, kwa sababu naona uko na kiherehere, unafikiria that hiyo pesa ni ya community yenu ama ni ya familia yenu ama nyinyi ndio mnapatia Uhuru ama hiyo pesa ni ya kutoka kwenye unatoka. Hiyo pesa ni ya Wakenya bwana.
Kichwa kama mpira ya rugby, meno kama ya Gabon Viper. Unitafute, I'll give you a copy of katiba na nitaishindilia kwa hiyo meno yako. Uende ukasome article 151 cap 2. Hii hapana ile miaka ya Nyayo, mnafanya kitu vua bila kufuata katiba. Shame on you, kama kuna kitu ya kusema nyamaza. Si lazima uongee nonsense.
Wakale ni mwecheche, sio mwejeje.
Kasongo mbona wewe.
Then we got Kalonzo Musyoka. He said, Kalonzo has that mien, look attractive, calm, hana mambo mingi, composed, but he need to redefine his agenda. Redefining agenda ni kumaanisha hana agenda. You are composed, you are calm, but you don't have an agenda. You are just there, calm and composed. I'm not the one who wrote this. It's the Citizen TV from what Kang'ata was saying. You can go there and check. Because people are saying, oh, Majuis, you are pushing Matiang'i on. I'm not. I used 3 years warning people against Ruto. 2019, 2020, 2021, 2022, almost 4 years, telling you, mkiweka Ruto ni kama kuweka panya store ya taifa. Kila kitu itaisha.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
I spent 2023, 24, 25, 26 warning you about Ruto and telling you, look, we told you, we told you. Mnataka tumalize hii another one year, one year yenye imebaki, complaining about Ruto instead of giving Kenyans another person who can do the job, the person they have seen before. Ama mnataka tuendelee na ushenzi ya ukabila?
Na hasa shida yake kubwa kuua watoto. Mimi kuna wazee walikuja kuniona wa Kalenjin, wakanibembeleza, oh, samehea mtoto wetu, alikuumiza, alikuaibisha, ameaibisha jamii yenu, ni kweli ameharibu Kenya, lakini kuwa na huruma, yeye ni Mkristo, umsamehe. Nikasema ni sawa, nitamsamehe, lakini kabla sijamsamehe kuna kitu moja nataka afanye. Wale watoto wa Gen Z aliua awafufue, akuja na hao kuniona, alafu tukuwe na mazungumzo.
Hello.
Yaani mmefungua chiwawa.